Alright, so hii ni KB TV Online na leo mtangazaji wenu ni Tamunye Kilomba Kato Bochwe. So alright, so niko na ndugu yenu hapa mbele ya kamera. Ataweza kujitambulisha yeye mwenyewe, ni kijana wetu kabisa hapa hapa nyumbani, na leo nataka niongee naye au nipi. So brother, vipi?
Ah, fresh tu kaka.
Unaendeleaje?
Ah, gado tu, you know.
Yeah, mara nyingi sana napenda kumuona mtaani, napenda kumuona kwenye mishemishe zake za kitaani. So na leo nimembananisha kwenye 18 zangu kabisa. Sijui kwa majina unaitwa nani?
Ah, mimi kwa majina naitwa Mr. Big Dollar. Ah, wengine wananiita Konde Boy.
Oh, hapa tuko na Mr. Big Dollar au Konde Boy. Alright. So ndugu zetu watazamaji, leo niko na ndugu yetu mpendwa ambaye ni Mr. Big Dollar na nataka nipige naye mastori mawili matatu leo ambaye ataweza kutuelimisha, ataweza kutuambia kuhusiana na maisha yake na yapi anayoyapitia na kipi anachokipenda na ushauri vile vile. So brother, tunaanzia hapa. Ukiwa haupo job, ukiwa hauna chochote kile, kitu gani unapenda kufanya au kitu gani kinakupa furaha kwenye maisha yako ukiwa tofauti na kazi, tofauti na vitu vingine, kile ambacho wewe unaona kwamba hiki ndio kitu kinanipa furaha ni kitu gani?
Mimi kama siku zangu za weekend, siku zangu za weekend napendaga kucheza na maniga. Ah, naweza kusema nitulie na familia, hapa ni zangu na maniga, yani pige tu story mbili tatu, tushauriane, ndio vitu vyangu sana kama sina kazi.
Alright, so nafikiri huyu ni mtu wa wana kabisa, akiwa hana kazi anapenda sana kukaa na wana waweze kubadilishana mawazo. So ni story gani mara nyingi unapenda kuongelea ukiwa na marafiki zako?
Story ambazo tunapenda kupiga sana nikikuwa na marafiki zangu waga za kuhusu tu maisha, unajua tena.
Kuhusu maisha.
Tutoke hapa tuende hapa, tusishuke, yani tupande.
Alright. So sasa hivi una mahusiano? Mahusiano, mke, nikisema mahusiano, ngoja nifafanue kidogo. Mke, watoto, mpenzi, mchumba, hivyo yani.
Kwenye hiyo vitu vyote ndio umesema hapo kabisa, hiyo sio kweli. Sina mtoto, sina mke na mpenzi sina.
Yaani kuanzia mtoto huna, mpenzi huna, mtoto huna.
I wish.
Kwa nini labda iwe hivyo?
Ah, kila kitu kinakuwa na muda wake, maana sio kila kitu unaweza kurupuka tu kuenda. Unajua si wanaume ni watu ambao tunapendaga kusema tufanye kitu kile kiko correct, right? Inabidi tuko tumejipanga, unafikiria kwanza, si vile?
Okay.
Wanawake wako wengi wazuri, hapo isitoshe Utah yetu na wanawake wazuri sana ambao wanajielewa, ila kusema kwanza uwe na mpenzi ama kwa sababu unajua kabla hujakuwa na mke inabidi uanze na Na mpenzi, so
Na mpenzi. Alright, so Okay.
kujipanga kwa kifupi. Sema ukweli.
Umesema una mpenzi, huna mke, huna mtoto. Nafikiri una ex, ex unaye?
Ex, lazima.
Yeah. Toka uachane na huyo ambaye alikuwa mpenzi wako, imechukua muda gani mpaka sasa hivi?
Sio muda mrefu sana, haitamka miezi miwili mitatu.
Alikupiga tukio nini mpaka sasa hivi umebaki na utaki kuwa kwenye mahusiano au kuoa kabisa?
Ndio alipiga tukio, lakini sio kwamba eti ngo sitapata mwingine, hapana.
Ah, hauja plan tu kitu kama hicho.
Yeah, hapana.
So umezungumzia Utah yetu ina wanawake kibao sana. Niko hapo hapo, nitalenga hapo zaidi sana. Na ina wanawake wazuri sana umesema. So nataka nikupe 5 wanawake watano ambao wewe unaona katika hii Utah yetu hao ndo wakali zaidi. Unitajie tu wanawake watano ambao unawajua kwa majina na unanipa sifa zao. Tunaanza moja kwa moja, tunaanza na wa kwanza kabisa. Unaanza kwenye tano alafu unafika wa kwanza kabisa. Yeah.
Ah, haina shida.
Yeah.
Wanawake wako wengi sana kwenye Utah ambao ni wazuri eh. Ila wasinichukulie vibaya, si vile?
Okay.
Kutokana na gisi wewe mwenyewe umeniuliza swali lako. Unataka watu watano tu.
La. Okay, ngoja nisiwe mbaguzi sana. Tunaanzia 10 kushuka. Yeah.
Mtihani huo kaka.
Yeah, tunaanzia 10 au taja kiwango chako ambacho unaona hiki hawa ndo wazuri kwa upande wangu mimi. Usiongee jumla.
Ah, wengi wao waga siwajui majina, siwezi kukudanganya.
Wale ambao nawajua sasa. Mimi na base hapo hapo. Wale ambao nawajua.
Ambao nawajua.
Yeah.
Hata 50 wanafika tu.
Twende nalo.
Kwa sababu najua Utah yetu ndio ambao ina wanawake wazuri sana kuliko hata zingine state. Na kama mnapinga,
Yo. Hii ni KB TV Online na tupo na Konde Boy.
Kwenye exclusive interview na amesema nchini Marekani Utah Salt Lake City ndio ya kwanza kuwa na wanawake wazuri. Je, wewe hapo unatutazama unaamini ni kweli? Utaweka comment yako hapo chini kama ni kweli, na kama ni uongo utaweka comment yako hapo chini. So tunaanza ndugu yangu, tutajia watu ambao hao dada zetu ambao ni warembo sana. Yeah.
Anyway, so mimi kwa kifupi naweza nikawataja, lakini kwa heshima yao tu nisiwataje wataje majina, maana kila mtu ana brand yake, si unajua?
Alright, so hapa nahitaji tu uweze kumtaja basi hata mmoja, kwa sababu wote walivyo umesema na wameshasikia kwamba umewasifu wenyewe ndo wazuri kuliko wanawake wengine nchini Marekani. So mtaje hata mmoja tu, hata mmoja. Yani hiyo ni kwa heshima sasa. Umeshasema huwezi kuwataja, lakini mtaje mmoja tu.
Sasa okay. So ex wangu ni mzuri sana.
Ex wako ni mzuri sana.
Sitamtaja kwa jina, ila ambao wanamjua ex wangu ni mtu fulani watamjua tu. Ex wangu ni mzuri kabisa kiasi kwamba wao wenyewe wanajua tu kama ex wangu ndio alikuwa mzuri. Yes.
Ex wa ndugu yetu Konde Boy, una maua yako hapa na hatumjui jina. Nafikiri yeyote ambaye atakuwa anamjua jina ex wa ndugu yetu Konde Boy ataweka comment hapo chini, ataweka comment la jina lake na atamuwish, atamtupia hata maua. So nafikiri ex wako ni mtamu sana kuliko wengine.
Sio kweli. Maana kila mtu ana utamu wake. Unaelewa?
Kila mtu ana utamu wake.
Kila mtu ana utamu.
Lakini mimi nimezungumzia kawaida tu, sijazungumzia kwa ubaya.
Naelewa.
Yeah, so nafikiri dada zetu mmesifiwa sana, bila kusahau ni KV TV, bila kusahau ni KB TV online, na leo tupo na Mr. Konde Boy. So kuna maswali mengine ambayo nataka nikuulize. Je, wewe unaamini kwenye kusave pesa ni mpaka uwe na mke?
So pesa ndio uwe na mke?
Yeah, ina maana swali langu liko hivi. Kuna baadhi ya vijana wanasema kwamba vijana au kijana mpaka asave pesa, asave dollar ni mpaka awe na mke ndani. Je, na wewe vile vile uko kwenye huo mkumbo unaamini hivyo?
Sio kweli.
Kwa nini? Tupe sababu ambazo unazijua.
Sababu kwanza kwa kifupi tu naweza nikasema, kwanza kuwa na mke ndio inakutuma usisave. Kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye anapendaga ahudumiwe.
Okay.
Umhudumie.
Okay.
Sasa ukisema tingu hadi wewe na mke ndio unaweza kusave, sio kweli. Unajua hata ukisave hata $1 ni vizuri, yani ni sawa like inazidia zero, si vile? Afadhali hata ukisave $1 kesho na save nyingine fresh tu. Yaani hiyo neno ya kusema eti kwamba hadi mke ndio unaweza kusave hela, sio kweli.
Hadi mke ni uongo na maana.
Uongo ya. Kwa sababu ukisema hata mpate mke inabidi wewe umesave kwanza ndio utampata mke.
Yeah, so Mr. Konde Boy. Alright, so kama una cha kupinga utapinga kwenye comment, kama ni ukweli uta comment au huko chini. So ndugu yetu tunaenda cha mwisho kabisa cha kumalizia interview yetu. Naona umetupia vitu vimoja amazing sana. Nafikiri tunaenda tunaruka na kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. So tunaanzia kwenye kofia.
Unajua kofia?
Yeah, kofia imegharimu bei gani?
Kofia sio mbali sana, hii ni $60 tu.
Okay.
Ya pale Komoro utaipata kama unaitaka, fika pale Komoro utaipata tu 6.
Okay, kuna cheni moja ambayo inang'aa hivi, kicheni fulani hivi.
Hii.
Yeah. Kimekosti bei gani?
Hii ni 70 tu.
7?
Yeah.
Yeah, kuna t-shirt moja ambayo ni ya Paris. Eh bwana, ni kitu kikali sana hicho kutoka Paris.
Unyama.
Kimekosti bei gani hicho?
Hii sio nyingi sana, kama ni 35.
35. Yeah, tunashuka moja kwa moja mpaka mkanda mkali sana. Huo ni mkanda amazing sana.
Gucci yenye wanaelewa.
Yeah, Gucci hiyo hapo ndugu yangu. Imekosti bei gani?
Gucci kawaida yao unaipata hata 45 unaweza kuipata.
45.
Yeah.
Kuna kipensi fulani hivi.
Amazing, no?
Bei gani hicho?
Hii. Na hii kwa hata 25, 26.
Yeah. 25, 26. So kwenye kala ya mavazi, rangi gani sana ni rangi yako pendwa kabisa?
Mimi navalaga rangi mbili ambayo naoga napendaga zaidi. Ni white na red.
White na red. So kwa nini leo hujavaa white? Kwa sababu nimeona red ndio umetupia kabisa. White leo nini shida?
Kawaida hauwezi baki uko unavala color moja kila siku, hapana. Inabidi kuwa na
Okay.
yeah.
Alright. So hii ni KB TV online na tupo na Konde Boy na tunapiga naye ma story mawili matatu na tunaenda kwenye kumalizia kwa sababu ndugu yetu hapa time yake ni ndogo sana na ukiangalia ni mtu wa vitu vingi sana na leo ni weekend tumeruka naye. So brother, kuna maswali ya mwisho. Ya mwisho, so unaamini kupitia single mother?
Mfano.
Hapana.
Single mother ni mtu ambaye alright. Ngako ni.